Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio anabeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa wanauliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanajiuliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali na haswa mambo ambayo yanahusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya miujiza ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo muujiza wa dabiyatun, paa. Namna gani paa alivyomuita mtume sallallahu alayhi wasallama, akamtaka msaada kwamba amfungue aende amnyonyeshe watoto wake wawili, halafu atarejea pale na atarudi kumfunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo, na paa akarudi akatekeleza ahadi. Ndugu zangu katika imani, ni tofauti na wengi miongoni mwa Waislamu kama tulivyotangulia kusema katika kipindi kilichopita. Ndugu zangu katika imani, visa kama hivi, miujiza kama hii ambayo imetokea ikiwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama au kwa manabii wengine waliotangulia manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatupa ibra, picha ya ibra, picha ya mazingatio. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mwanadamu atafikwa na hali kama hiyo, je, atatekeleza, atafanya uaminifu? Ikiwa ameaminiwa, je, na yeye atajiamini kama hao wanyama walivyofanya? Ndugu zangu katika imani, na kisa kama hiki, ndugu zangu katika imani, kinafanana na kisa ambacho kilitokea katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, kisa ambacho ni kirefu, kakieleza Imamu Ahmad rahimahullahu katika musnadi wake ya kwamba kuna bwana mmoja aliua, lakini hakukusudia, alikuwa anatupa. Sasa lile jiwe likenda kama ni jiwe au mshale, mkuki, ukaenda ukampiga baba yao, ikawa ni sababu ya kifo chao. Wale watoto wakamchukua yule aliyeua wakampeleka mpaka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasikiliza ile kesi. Sasa kinachotakiwa nini? Ni kisasi. Huyu kaua, inatakiwa na yeye auawe. Ndio uadilifu, ndugu zangu katika imani. Basi Huyo bwana akamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba ya Umar, mimi ninatoka kando kando ya mji wa Madina, ninatoka mbali ya mji wa Madina, kwa hiyo na kule nimeacha familia yangu, watoto wadogo, kwa hiyo nataka idhini nende kule nitengeneze mambo, niwaweke katika hali nzuri, kama nikipata jirani nimwambie awahifadhi awalee, alafu mimi nitarudi, utakuja utaniua, utatekeleza kisasi. Jamaa mwenyewe afahamiki, haeleweki, hajulikani. Sasa fikra za kibinadamu sema hapana, huyu hii ni gia kukimbia hii. Akaenda huko ndio moja kwa moja, tena anajua akirudi ni kifo. Lakini angalia uadilifu ndugu zangu katika imani, amana ya ukweli. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia hapana, mimi sikupi idhini kwa sababu sikufahamu, wewe mwenyewe ni mgeni katika maeneo haya, na vile vile hakuna hata mtu mmoja anakujua, labda tafuta mtu ambaye anaweza kukuwekea dhamana. Anawaangalia masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nani ambaye atachukua ile dhamana yake? Watu wote kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu afahamiki. Sasa akikimbia ni kwamba mpira umemgeukia yule ambaye amechukua dhamana. Lakini akatokea mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu wa arda, akasema ana ya Rasulallah, mimi namchukulia dhamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr, almaut, ikiwa huyu hatorudi ni kuuawa. Anasema hamna tatizo ya Amir almu'minin. Allahu akbar. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anarejea maneno zaidi ya mara moja. Abu Dharr, angalia, isi baadaye watu kuanza kulaumiana hapa, huyu jamaa fahamiki. Anasema hamna tatizo ya Amir almu'minina, nikimwangalia huyu jamaa naona katika uso wake kuna alama ya watu wema. Allahu akbar. Jamaa kapata dhamana kaondoka. Sasa inatakiwa aje kesho la asiri ndio hukumu itekelezwe. Ndugu zangu katika imani, kesho imefika, watu wamemaliza kusali sala ya alasiri, wanaenda kwenye majlisi sasa, sehemu ya qadha, mahakamani. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yuko pale, maswahaba, habari zimeenea mji mzima, watu la asiri, yule jamaa kusali pale haeleweki, kakaa, muda unakwenda. Maswahaba radhiallahu anhum wanamwangalia Abu Dharr. Abu Dharr yuko pale, mweka dhamana, hana wasiwasi, yeye anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda unakwenda, hukumu ikiwa jua litazama, kabla yule jamaa hajarudi, kesi inahamia kwa Abu Dharr al-Ghifari, yeye ndo anafanyiwa kiswasi. Wenye madai wako pale ambao waliuliwa mzee wao, wako pale vijana wawili. Muda unakwenda, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anageuka, anamwangalia Abu Dharr, anaangalia pembeni, anamwangalia Abu Dharr. Abu Dharr katulia tu, zahidu taqiyul wara, mcha Mungu, hana wasiwasi, mtu wa zuhudi. Jua sasa linaelekea kuzama, watu wakiangalia pembeni hivi hawaoni alama hata ya mtu kuja. Allahu akbar.
Watu tu ni kuangalia tu muda tu. Unajua katika kama ingekuwa ni zama zetu tunaangalia saa, lakini zama zile watu wanakuwa na tumiti wanaangalia tu kivuli tu namna kinavyokwenda. Ndugu zangu katika imani, jua bado dakika chache lizame, kwa mbali wanaona alama ya mtu, watu wote mashingo juu, ni yule jamaa anakuja anakimbia, vumbi wanaona, anakimbia mpaka anafika pale anahema mpaka mbele pale anafika, anaanza kutoa udhuru. Amira almu'minina, naomba unisamehe kwa kuchelewa, watoto wangu nilikuwa natafuta mtu wa kuwalia. Allahu akbar. Watu wanamwangalia Abu Dharri. Allahu akbar. Bas wale waliouliwa baba yao wako pale. Sasa hukumu inataka kutekelezwa, wale wanamwambia Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba kwa sababu katika sheria mtu ambaye akiua kuna hali tatu: ima na yeye auawe au atoe dia, kwa maana atoe faini, au wale wahusika wamsamehe. Moja kati ya mambo matatu. Wale watu waliouliwa baba yao wakamwambia Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba kwa sababu huyu jamaa ametekeleza ahadi, tunamsamehe ya Amir al-Mu'minina. Allahu akbar. Masahaba wanatoa takbira, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wanamshukuru Abu Dharr al-Ghafari, ameokoa maisha ya huyu jamaa. Sidq, ukweli ndugu zangu katika imani, uaminifu ndio as-sidq munjat, ukweli unaokoa kila siku. Walkidhbu mahwatu, na uongo unaangamiza ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo yule jamaa akaokoka katika ile kesi, akasamehewa. Kwa sababu gani ndugu zangu katika imani? Kwa sababu ya kutekeleza ahadi. Ndugu zangu katika imani, vile vile miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli ni mingi sana, mingi sana sana katika kutekeleza ndugu zangu ukweli. Mtu unaposema kweli, unapofikwa na maukifu, muujiza umetokea ukasema kweli, hamna matatizo. Lakini mwingine anaona muujiza lakini yeye anakanusha. Hii ni mbaya sana ndugu zangu katika imani, mbaya sana. Muujiza umekufikia, badala ya kuamini ule muujiza na kusema kweli, mtu anakanusha. Angalia zama za Nabiullahi Isa alayhi salam, kisa ambacho kimetokea katika zama zake. Siku moja anapita, anakutana na kijana mmoja, anamwambia, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, naomba tushirikiane leo tuwe pamoja. Nabiullahi Isa alayhi salam anamwambia hakuna tatizo. Nabiullahi Isa alayhi salam anakuwa anatembea na yule kijana, alikuwa iko na mfuko, ndani yake kuna vipande vitatu vya mikate. Wakafika mbele, ikabidi wakae chini, wakatoa ile mikate. Mkate mmoja akachukua Nabiullahi Isa alayhi salam, mkate wa pili akachukua yule kijana, na mkate wa tatu ukabaki. Baada ya kubaki, wamemaliza kula, wakaendelea na safari. Kufika mbele, njaa inauma. Nabii wa Mwenyezi Mungu anamwambia kijana, leta ule mkate tule, maanake njaa inauma. Yule kijana anasema, mkate sijui ulipokwenda. Nabii wa Mwenyezi Mungu, haujui, na wewe ndio uko na mfuko na mkate tuliuacha mmoja. Sema sijui.
Akamwacha. Wakaendelea na safari. Kufika mbele wakakutana na mto. Mto unapita, watu hawawezi kuvuka mpaka labda mtu atumie vitu, atumie mtumbo au boti. Nabiullahi Isa alayhi salam akamshika yule kijana mkono, halafu akapita juu ya maji mpaka upande wa pili. Baada ya kuvuka, Nabiullahi Isa alayhi salam akamwambia kijana, as'aluka billadhi araka hadhihi alaya, na kuomba na kuuliza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amekuonyesha huyu muujiza. Man akala raghifa, nani aliyekula kile kipande cha mkate kilichobaki? Kijana anasema sijui. Unaendelea na safari. Kufika mbele wanakutana na paa watatu. Paa watatu, mmoja na watoto zake wawili. Nabiullahi Isa alayhi salam akamuita paa mmoja, akaja, akamchinja, akamchoma. Wakala ile nyama iliyobaki. Nabiullahi Isa alayhi salam akaiambia, kun hayyan biidhnillah, kuwa hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ile nyama ikawa hai tena, ule mnyama akarudi kuwa hai, yule wale paa ikabidi waondoke pamoja na mama yao. Yule kijana akaulizwa, as'aluka billadhi araka hadhihi alaya man akala raghifa, nakuuliza kijana kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amekuonyesha huyu muujiza, nani ambaye amekula kile kipande cha mkate? Kijana anasema sijui. Wanaendelea na safari. Wakafika jangwani. Nabiullahi Isa alayhi salam akakusanya mafungo matatu ya mchanga. Fungu la kwanza, fungu la pili, fungu la tatu. Ule mchanga akasema, kun dhahaban biidhnillah, kuwa dhahabu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Yale mafungo yote matatu yakawa dhahabu, inawaka hivi khali safi, imeshasafishwa. Alichofanya akamwambia ya kwamba hili fungo hili moja hili ni la kwangu mimi nabii wa Mwenyezi Mungu, na hili fungo la pili hili ni la kwako wewe, hili fungo la tatu hili tutaliacha hapa, ambaye alikula kile kipande cha mkate atakuja kulichukua. Unajua aliyotokea? Kijana ameona dhahabu akasema, mimi ndio nilikula kile kipande cha mkate. Allahu akbar. No. Bas ikabidi akamwachia yale mafungo yote matatu, akamwambia chukua yote. Sasa akaachana naye akaondoka. Kijana anabaki pale, dhahabu mafungo matatu. Yuko analeta fikra namna ya kubeba ile dhahabu kwenda mnayo mjini. Wanatokea watu wawili mjini, wanapita ile njia, wanakutana na yule kijana, mafungo matatu ya dhahabu, hawa wawili na huyo kijana watatu. Baada ya kusalimiana, kwambia sisi tuko watatu, sasa kila mtu achukue fungo moja moja. Yule kijana akasema hamna tatizo, kila mtu achukue fungo moja moja. Sasa yule kijana alikuwa na njaa na wale walikuwa na njaa, wakamwambia chukua hizi pesa, nenda mjini ununue chakula, alafu ulete ili tule, tukimaliza kula ili tupate nguvu ya kubeba hii dhahabu. Yule kijana akachukua pesa akaenda mjini kununua chakula. Yule kijana alipofika mjini akanunua kile chakula. Baada ya kununua kile chakula, yeye akala kule mjini, akala mpaka akashiba. Baada ya kumaliza kushiba, halafu akasema hiki chakula kilichobaki cha wale wawili ngoja nikiweke sumu, ili wakati nikiwapelekea wakila hiki chakula wafe, mimi nichukue yale mafungo yote matatu ya dhahabu. Hii ndiyo plani ya kijana, na akafanya hivyo.
Yeye akala chakula chake na kile cha wale jamaa akaweka sumu. Wale jamaa wawili kule wanasubiri chakula, wamepanga ya kwamba huyu kijana akija inatakiwa tumuue, baada ya kumuua halafu tule hiki chakula, baada ya kumaliza kula chakula halafu hii dhahabu kila mtu achukue fungo moja moja, alafu ili fungo lililobaki tuligawe katikati. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, yule kijana akaenda mpaka mjini kununua chakula, ameshanunua, akarudi mpaka kule jangwani porini, akaokota wale jamaa. Alipofika yule kijana, wale jamaa wakamuua yule kijana. Baada ya kumaliza kumuua, ikabidi wale kile chakula. Walipomaliza kula kile chakula wakafa. Kijana kafa na wale jamaa wawili wamekufa, na dhahabu iko pale mafungo matatu. Nabiullahi Isa alayhi salam anapita ile njia, anakuta dhahabu pale na wale wamekufa. Anapita na wanafunzi wake wengine, anawaambia hadhihi dunya fahdharuha, hii ni dunia, iokopeni dunia, kuweni tahadhari sana na dunia. Dunia mwisho wake ni mbaya, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo katika visa kama hizi, kama hivi, katika miujiza kama hii, tunapata mafunzo mengi ndugu zangu katika imani. Jitahidi Muislamu, mwanadamu, uwe mkweli. Kuwa mkweli na nafsi yako, kuwa mkweli na watu, kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile jiepushe na uongo. Uongo jiepushe nao, ndugu zangu katika imani. Hii vile vile ni moja miongoni mwa miujiza ambayo Nabiullahi Isa alayhi salam ilimtokea katika zama zake, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo yule mnyama, ndugu zangu katika imani, paa akatekeleza ahadi yake ya kwenda kule akawanyonyesha watoto, halafu akarudi, ikawa ni sababu ya kuachiwa huru kama tulivyoona katika kisa kilichotangulia, ndugu zangu katika imani. Cha msingi ni kwamba ndugu zangu katika imani, katika miujiza mbalimbali ya mitume inatakiwa mwanadamu awe mkweli, ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yalitokea zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sehemu ya Khaibar ni sehemu ambayo ilikuwa inakaliwa na Mayahudi wengi. Mayahudi wengi, ndugu zangu katika imani. Mitende ilikuwa ni mingi, ardhi ilikuwa na rutuba katika mji wa Khaibar. Sasa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokuwa kule, akaletewa zawadi na mwanamke wa Kiyahudi, zawadi ya nyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama akala ile nyama, akala ile nyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika nyama alikuwa anapenda sehemu ya mkono. Kama ni mbuzi basi sehemu ya mkono, na kama ni kuku basi sehemu ya mkono. Na wanathibitisha wataalamu ya kwamba sehemu ya mkono ina vitamini nyingi kuliko sehemu nyingine katika mwili wa mnyama. Ameeleza hizi habari Ibn al-Qayyim rahimahullahu katika kitabu chake Zadul Maadi fi hadi khairil ibadi. Na wana madaktari wa zama tulizonazo vile vile wamethibitisha jambo kama hilo. Almuhim, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akala pamoja na baadhi ya watu kile chakula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye anapokea zawadi lakini hapokei sadaka. Kwa maana akiletewa zawadi anakula na anawapa watu, lakini akiletewa sadaka yeye hali anakuwa anaigawa kwa watu. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula ile nyama pamoja na maswahaba. Baada ya muda akawaambia acheni kula. Hii nyama hii inanambia ya kwamba huyu mwanamke ameweka sumu. La ilaha illa Allah. Nyama ilikuwa sasa kama ni mbuzi, kama ni kondoo, ameshachinjwa, nyama yule imekatwakatwa vipande vikachomwa, alafu anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mnofu unamwambia Mtume kwamba ya Rasulullah, mimi wameniwekea sumu. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya watu ambao walikula kile chakula wakafa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ile sumu haikumdhuru. Ndugu zangu katika imani, ile sumu haikumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi yule mwanamke akaulizwa, kwa sababu gani umefanya mambo kama haya? Akasema ya kwamba mimi nimefanya kama ikiwa wewe ni mtume, basi hii sumu haitokudhuru, haitokudhuru. Na kama sio mtume, basi utakufa ili watu wapumzike na fujo zako. La ilaha illallah. Ana itikadi ya kwamba dawa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni fujo, inawakera watu. Hii ndio hali ya Mayahudi na ndiyo hali ya maadui ya Kiislamu. Wanapozungumziwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanasema atutoleeni upuuzi huyo, kama vile vile walivyosema makafiri waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, ilikuwaje baada ya hapo? Insha Allah tutaendelea katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi kutokana na vitimbi vya wenye kufanya vitimbi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokana na sumu na kutokana na hasadi za watu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.